Mambo vipi mwana SnS? Wasaa mwingine huu hapa mzuri sana. Nakwenda kuzungumza na kijana mwenzetu ambaye kikweli kwa kile ambacho anakifanya anastahili pongezi, anastahili kupewa sifa nyingi sana. Ni Colman kutoka taasisi au NGO inayoitwa Kyaro Assistive Tech, bila shaka kirefu cha Technology Breaking Barriers Providing Access, kutoka Arusha, lakini najua kazi yake ina fikia mikoa mingi Tanzania yote hii. Bana Colman, karibu sana.
Asante sana Sky.
Habari za Arusha?
Asalama kabisa, hali ya hewa nzuri kidogo. Naam, naam.
Aha, hali ya hewa nzuri.
Baridi fulani haijakaza lakini ni nzuri.
Okay.
Yeah.
Mnafurahia au ni mnamisi ile baridi ya A-Town tuliyoizoea?
Kwa sisi wa mishemishe bora hii ya katikati. Ila sasa ukija kuangalia upande wa mazingira tujajua kama ni mbaya au nzuri. Ila it's good, inaturuhusu tufanye mishe, lakini pia mazingira yanaendelea na ratiba yake.
Okay, sawa sawa.
Yeah.
I see, karibu sana.
Shukran sana.
Najua we ni mtembezi sana kwa maana ya hii kazi yako, taasisi yako inakutakiwa usafiri sana hapa hapa nchini, lakini nje ya nchi pia.
Naam. Ndio. Naam.
Mara ya mwisho ulikuwa nchi gani?
Kwa nje ya nchi mara ya mwisho nilikuwa ni Finland last year. Nilienda kwenye conference ya inahusiana na masuala ya ubunifu ambayo nienda na vijana wenzangu wawili, tulikuwa tumepelekwa na COSTECH, taasisi ya sasa teknolojia chini ya serikali. Kwa that's the last time nilisafiri nje ya nchi, ila most of the time nasafiri ndani ya nchi, nazunguka sana.
Okay.
Yeah.
Okay, sawa sawa. Sasa tukufahamu vizuri.
Naam.
Kyaro Assistive Tech ni taasisi ambayo unaona ina miaka 3 sasa hivi.
Ndio.
Okay, sawa. Tuambie kwanza background yako wewe.
Okay, mi kwa jina naitwa Colman Tetembea and Kyaro Assistive Tech tulianza kama project mwaka 2018 ambako mi bado nilikuwa chuo, nimesoma Mbeya, MUST, na nilikuwa nasomea Mechatronics Engineering diploma. So kipindi cha likizo mojawapo nikawa nimeenda kushiriki kwenye project iliyofanyika Arusha chini ya kituo watamizi Innovation Hub kinaitwa Twende, ambapo lengo lilikuwa ni kutuunganisha wanafunzi na jamii ili kusolve changamoto ambayo ile jamii inapitia kwa kutumia teknolojia. Kwa hiyo kwa kupitia ile jamii tulikutana nayo, hatukujua tunaenda kufanya issue gani, ila tukutanishwa wanafunzi wawili tofauti na tukakutanishwa na mwakilishi mmoja wa jamii ambaye ni mtaalamu wa mazoezi, occupational therapist, kutoka shule iliyopo pale Arusha. Kwa hiyo wakatuelezea moja ya changamoto zao na tukaanza kudesign wheelchair kwa ajili ya watoto wenye kupooza ubongo, ambayo lengo lake lilikuwa ni wheelchair iwe na function tatu tofauti. So tulifanya project kwa miezi 3 na tukawa tuna interact sana na watu walioko kwenye field, wataalamu, wazazi, watumiaji wenyewe. Na kwenye ile process sasa ndo tukaanza kuona ukubwa wa tatizo kwamba kumbe kuna watu wengi ambao wanahitaji viti mwendo, wanahitaji vifaa saidizi ili waishi maisha yao kila siku, lakini hawana. Mimi mwenyewe kusoma kwangu mpaka chuo sina kumbukumbu ya kusoma na mtu ambaye anatumia kiti mwendo. Wengi tunakutana nao mtaani. Kwa sijui mambo mengi kuhusu issue za disability kuliko ukiachana zile ambazo tunaziona kila siku.
Yeah.
Ila sasa ukiingia kwenye data ndo unakuja kugundua sababu mojawapo kwa sababu hatuzione kila siku hizi case ni kwa sababu ukosefu wa teknolojia sahihi unamfanya mtu afichwe ndani au ashindwe kutoka. Ukicombine ukosefu wa teknolojia, ukicombine society namna inavyofikiria, kwa tukaona hii changamoto ni kubwa sana. Labda nikupe kwa namba. Globally, yani duniani, 10% tu ya watu wanaohitaji viti mwendo ndo wana access ya kupata viti mwendo kwenye nchi za uchumi wa kati na chini. Kwa hiyo inaonyesha 90% ambao ni kwa Afrika ni takriban milioni 9 hawana wheelchair sahihi ambao wanahitaji kufanya maisha yao kila siku. And that means hawezi kufanya zile shughuli tunazozifahamu sisi, shule, kazi na kadhalika. And changamoto nyingine tukaja kuona ni kwamba kwa miaka mingi modality inayotumika kwenye kusupport watu wenye ulemavu ni charity based, which is good kwa kulingana na changamoto za kiuchumi ambazo wengi wao wanapitia. Lakini changamoto yake ni kwamba asilimia kubwa ya wheelchair zinazoletwa zinakuwa sio wheelchair sahihi kwa wahusika. Moja, zinakuwa sio sahihi kwa mazingira yetu, zimetengenezwa kwa ajili ya mazingira ambayo yako paved, sakafu, lami, and then inakuja kwenye rough road, kwa hiyo hayawezi kumudu kirahisi. Ila pili, zinakuwa na gharama kubwa. Tatu, zinakuwa haziendani na matumizi ya mtumiaji husika. Kila mtu mwenye ulemavu ana aina tofauti ya ulemavu na mahitaji tofauti kwenye kiti mwendo chake. So vile vinavyokuja vinakuja standard tu, haviendani na ile.
ambayo inamweka aidha kuna mawili, aidha imuondoe ufanisi ashindwe kukitumia vizuri, au imweke kwenye risk ya kupata ulemavu zaidi.
Mm. Ah.
Kwa sasa tukaona changamoto kama hizo, na and then kwa sababu pia kama nilivyosema hazidumu na ni ngumu kurepair, zinatumia teknolojia isiyopo, zinaharibika mapema. Moja ya tafiti inaonyesha 70% ya wheelchairs zinazogawiwa huwa zinaishia kutupwa baada ya miezi 3 mpaka 6.
Okay.
Sema unakuta kwa sababu watu wengi wanaotoa wanatoa pale, hawafanyi follow up, and then anakuja mtu mwingine anaona mtu yule yule hajui kama ashai kupewa, anampa tena msaada, unakuta tunakuwa kwenye cycle ile. Kwa hizi changamoto ukizicombine ndo zilizopelekea sasa kupush ile project. Baada ya nikaenda chuo nikamaliza, nikarudi nikaendelea kuipush mpaka tukaform taasisi na tukafikia stage ya kwanza production.
Hapa chuo ulikuwa unasoma nini exactly?
Mechatronics engineering.
Ambayo ikoje hiyo?
Mechatronics, it's a field ambayo ina combine mechanical, ina combine control system, ina combine computer systems.
Mm.
Ko ni course fulani, I think, yeah, sasa hivi zipo hadi bachelor degree zake baadhi ya vyuo. So it's a recent introduced course in Tanzania.
Ah, sio kozi popular sana.
So popular sana in Tanzania.
Yeah.
Ni kozi ipo kwa wenzetu.
Okay.
Yeah. Kwa hiyo ndo kozi nilikuwa nasoma chuo.
Aha.
Yeah.
Kwa hiyo Kiaro Assistive Tech ndio ikaanzishwa kutokana na hizo changamoto ambazo mliziona. Ukiwa na wanafunzi wenzio au?
Yes. No, sasa na wenzangu hawa ambao nilifanya nao, yes, mmoja alikuwa ni mwanafunzi by then, ni mwanafunzi wa nje, alikuwa anasoma US na yeye pia alikuwa anasoma mechanical engineering, and then mwingine alikuwa ni huyo mtaalamu wa mazoezi, occupational therapist.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo sisi ndio timu ambayo tulikuwa tunafanya kwa pamoja kwa muda mrefu. Kwa hiyo mimi nilipomaliza chuo nikahamia sasa Arusha rasmi kwa ajili ya project.
Ambako ndio nyumbani au?
No, mimi nyumbani Dar es Salaam, nimekulia Dar es Salaam.
Ah, okay.
Kwa hiyo maisha yamenizungusha, ila sasa Arusha ibidi niende kwa sababu ya project.
Yeah.
Yes. Kwa hiyo nikahamia sasa kuanza ile rasmi kujaribu kuipush, kutesti mpaka ikafikia level ya kudevelop product, kupata funding ya kuanzisha workshop na kadhalika.
Mm. Kwa hiyo sasa hizi wheelchair nikiangalia picha
Yeah.
ndio ambazo nyinyi mnazitengeneza.
Yes.
So process ikoje kutengeneza hizi? Mna design vipi?
So process yetu ilivyo haianzii kwenye kutengeneza per se, inaanzia kwenye, tuanze kwenye design.
Yeah.
So kwenye design tuna utilize current designs zilizopo ambazo ni zimekuwa tested, ziko locally, zina uvumilivu wa kutumia kwenye mazingira yetu locally, lakini we also design in collaboration na watumiaji wenyewe, wataalamu, therapist, madaktari, ila pia familia na jamii.
Uh-huh. Mm.
Kwa hiyo tuna design kitu ambacho kulingana na yale mahitaji ambayo watatuelezea wao, and then ndo tuna finalize kuwa na product moja. Lakini pia kadri muda unavyoenda tunaendelea kuimprove kwa tunavyopata mrejesho.
Mm.
And then kwenye utoaji, yani provision, ambao ni one of the key areas ambazo sisi tunazizingatia, ni tunaanzia kwenye vipimo, kwamba mtu anapotutafuta au anapounganishwa kwetu, kitu cha kwanza ni kutuma mtu ambaye aende akamuone, apate details zake, aelewe changamoto yake, aelewe mahitaji yake specific ni nini, and washauriane aina ya product ambayo itamfaa.
Mm.
Lakini pia anachukua vipimo vya size yake, kwa sababu kinatengenezwa kwa size, kwa sababu kitu kiko kwa size yako, yeah.
Yaani unachokisema ni kama vile unapoenda kwa fundi kushona nguo, ndicho mnachokifanya ninyi?
Kushona perfect. Yani go sasa and everything. Sasa sisi we go a step further, including color, anachagua.
Ah.
Tuna option mbili, aidha kitambaa cha kawaida au cha kitenge, anachagua. Kwa hiyo inakuwa kwa sababu kile kitu ni mtu anakitumia kila siku, so na kuna stigma kubwa sana. Unajua kuna baadhi ya wazazi anaona kuliko mwanangu aonekane nimempitisha kwenye wheelchair, bora nimbebe mgongoni, kwa sababu baba jamii naona ni kitu cha kutisha.
Mm.
Kwa hiyo we're trying kupunguza hiyo pia kwa kuwaonyesha kwamba hiki ni kifaa, ni sehemu ya vitu ambavyo unavitumia wewe kila siku, unaona, na kivutie na mtu aenjoy kukitumia, asikiogope, yani kisimuondoe confidence.
Yeah. Yeah.
Yeah, kwa hiyo yote tunakuwa tunayazingatia, and then ndo tunarudi sasa karakana kwetu Arusha, tunaanza the design process, I mean the production process.
Okay.
Materials zote sisi tunazitumia ni locally available, either locally made or locally available kwenye maduka ya kila siku, ili iwe rahisi kurepair popote tunapotuma product.
Yeah. Okay.
And then ikikamilika, again tunatuma mtu ambaye anaenda kwenye kukabidhi product, anakuwa anafanya fitting, anahakikisha kama kuna adjustments zimefanyika, amemwelekeza namna ya kutumia na ametoa maelekezo yote. Na baada ya hapo tukiondoka, kila baada ya muda fulani tunakuwa tunafanya kufuatilia, aidha kwa simu au kwa kutembelea, ili kuhakikisha je, bado kinamfaa, na kama ni mtoto amekuwa, kuna mabadiliko yanahitaji kufanyika ili kile kitu kiendelee kumfaa kadri muda unavyoenda.
Mm. Mm. Okay.
Yes.
Sasa hii hapa ni Ripoti ya mwaka 2023.
Yes.
Naona mmetoa hivi, unavitaja kwa Kiswahili?
Vifaa saidizi.
No, kwa wheelchair.
Wheelchair, viti mwendo.
Viti mwendo.
Yeah.
Okay, so hizi devices 452 ni ndio viti mwendo au nini?
So hapa kwa sababu si tulianza na viti mwendo, ila baada ya kwanza kadri watu walivyokuwa tufahamu, watu wanakuja na request za product tofauti ambazo ziko kwenye kundi la vifaa saidizi. Kwa kuna vifaa vya mazoezi ya kusimama, kuna vifaa vya mazoezi ya kutembelea, vifaa vya mazoezi kwa ajili ya vituo vya mazoezi. Kwa hiyo sasa sisi kama tuna uwezo wa kukimudu kukitengeneza, tunakidesign, tunakitengeneza. Kwa hiyo tukakuwa kutoka wheelchair tukaja sasa hivi tuna catalog ya product karibia 20. Yeah. Kwa sasa hizi ni tofauti tofauti kulingana na zilivyokuwa ordered. Kwa mfano mwaka jana kuna watu tumewafanyia adaptation ya gari lao la kituo ili mtu aweze kupanda na wheelchair yake. Kuna vituo viwili, kimoja Zanzibar, kimoja Mbeya, tumewatengenezea vifaa kwa ajili ya vituo vyao vya mazoezi pamoja na wheelchair. Isipokuwa wheelchair ndo product yetu kubwa zaidi.
Yeah.
Yes.
Sawa. So annual budget hii ni dola 103,000. Hii ni budget ipi?
Yeah. So hapo ina comprise both mauzo yanayotokana, kwa sababu si modality yetu ni kwamba tunauza katika bei ambayo inaturuhusu ku cover zile costs za production, materials na watu, and then tuna apply grants kwa ajili ya kukua.
Okay.
Kwa hiyo hiyo 103,000 hiyo ni combination ya mauzo tuliyofanya kwa mwaka mzima, hizi products 452, lakini pia zile grants ambazo tumezi apply kwa ajili ya aidha kulipia workshop, kukuza operations zetu na kadhalika.
Yeah. Sawa sawa.
Yes.
Na tuongee kuhusiana na design na kutengeneza, kwa sababu naamini sio kitu rahisi.
Yeah. Yeah. Yeah.
Nikiziangalia hizi nikiangalia hivi viti mwendo hivi ama wheelchair, teknolojia yake naamini sio rahisi, matairi, kila kitu.
Yeah. Yeah.
So huo ujuzi huo uliupataje?
No. So ni combination ya skills. So katika waanzilishi wenzangu wawili, Emon ambaye ni engineer, mechanical engineer, na Sudi ambaye ni occupational therapist, between them ukicombine na mimi kuna depth of knowledge upande wa engineering, lakini pia upande wa clinical. Na kwa sababu tunafanya collaborative design, inaonyesha wale watumiaji ndio wanainform zaidi design yetu. Sababu hatu design for the sake of it, ni kwa ajili ya je, kinamfaa huyu mtu anaenda kutumia. And I think ndio sehemu ambayo inarahisisha kwamba kama kinamfaa anaenda kutumia, materials zake zinapatikanika kirahisi na kitakuwa na gharama nafuu, ataweza kukimudu. Tunatafuta somewhere to meet there. Na pia tunafanya program za kushirikiana na vyuo ku design kwa wanafunzi wa engineering both Tanzania na nje ya Tanzania, ambao wanakuwa wanachukua zile feedback tulizozipata wanazi incorporate kwenye design kuboresha.
Yeah. Okay.
Kwa ni process ambayo inaendelea kila siku, ila naweza kusema ni nyepesi kwa sababu tunashirikiana. Tungekuwa tumejifungia tuka design ingekuwa ngumu sana, ila kwa sababu watumiaji wanatuwezesha sisi kuelewa nini wanataka.
Yeah. Ngongo. So kwa mfano kuna mtu mwenye ulemavu ambaye yupo Tarime kule na anahitaji hii wheelchair, process inakuwaje?
Ndio. Ndio. Yeah. So akishawasiliana na sisi sasa, hapo ndo inafuatia ile hatua ya kutuma mtu, ambako kwa miaka miwili mitatu iliyopita asilimia kubwa ni mtu wa Kyaro atatoka, ataenda, atafanya vipimo,
Kwa gharama za nani?
pazuri hapo. Most of the time kwa individuals unakuta gharama zinakuwa zetu. Si kwa kupenda pasei, ni kwa sababu ya uhalisia.
Ah. Yeah.
Wanasema asilimia 80 ya watu wenye ulemavu wanaishi kwenye mzunguko wa umaskini na ulemavu, kwa sababu inawatoa kwenye income earning.
Yeah.
Kwa hiyo sasa kuna baadhi ya watumiaji wanaweza kulipia, kuna baadhi hata ile gharama ya kifaa amejipiga sana. So huwa tunaangalia kama je, tunaweza tukaunganisha safari mbili tatu tukampitia huyu mtu kwa gharama zetu. Na sasa unakumbuka kwenye ile 103,000 kuna ile ambayo tunaomba, na hiyo ndo tunajaribu kuitumia kwenye eneo hilo.
Yeah.
Although sio sustainable, lakini at least tuwaonyeshe umuhimu, kwa sababu mtu ukishamwambia kuna gharama ya ziada, anasema kwa nini siende kununua tu ya pharmacy, hata kama sio sahihi, lakini anaona sasa hiyo gharama ya ziada nitaitoa wapi?
Yeah.
Kwa most of the time tumekuwa tukiingia hiyo gharama ya kutuma mtu aende apime, atume vipimo, and then ikikamilika tumtume mtu aende apime, aende kufitisha na kutoa maelekezo. Ila from mwaka jana tuliona gap na tukajaribu kuangalia namna gani tunapunguza hiyo changamoto. Tulifanya katika changamoto mbili tulizicombine. Changamoto ya kwanza ni hii ya uelewa. Watu wengi hawafahamu kwa nini viti mwendo, kuna tunaongelea viti mwendo sahihi, kwa nini? Ni kwani kiti mwendo si ni kiti mwendo?
Yeah.
Kwa kujaribu kuelewesha faida za viti mwendo sahihi, madhara ya viti mwendo ambavyo sio sahihi, lakini pia ukishawaelewesha ili wafuate viti mwendo sahihi kama wanavyosema sasa, mpaka watu watafute Kyaro au watafute CCBRT au nane ambao wako sehemu chache, Mtu hana hiyo gharama ya kusafiri na hizi taasisi nyingi hazina uwezo wa kutuma mtu. Kwa hiyo tukafanya pia program ambayo tukafanya mafunzo ya tumefanya mwaka huu takriban wataalamu 38. Tulifanya Arusha, Dar na Dodoma, ila jumla ya watu 38 wanatokea mikoa 10 tofauti ya Tanzania. Kwa hiyo hawa wana sasa tutawatumia na lengo ni kuendeleza. Kwa hiyo in the future kama tunavyoendelea, lazima kutakuwa na mtu karibu na eneo lako ambaye amefundishwa package ya WHO ya utoaji wa wheelchair. And then huyu ndo anakuwa anatusaidia sasa kufanya vipimo, anatutumia sisi tunatengeneza, tunamtumia, anafanya process ya fitting. Ila hiyo ndo process ya kwanza, na of course ni gharama kubwa, ila ni gharama ambayo inabidi tuingie kwa ajili ya kumuelewesha mtu, kwa sababu ukishaenda, ukishasafiri ukafika, mwingine anasema kwani lazima sinaweza nikampima.
Yeah.
Ukifika kwa muonyesho unavyompima, una vitu unavyoangalia, ndo anagundua hivi kumbe inabidi uangalie hivi vitu vyote hivi. Ukija ukifitisha na kuja kugundua tofauti. Mfano kama mtoto ambaye hawezi kukaa wima, ukimpa kiti tu cha kawaida ataegemea upande mmoja na baada ya muda mgongo utapinda.
Yeah.
Lakini ukaenda ukamuonyesha namna ambavyo unamwekea support, unahakikisha anakaa wima, position nzuri, ndo mtu anaanza kupata uelewa. Kwa hiyo ni moja ya vitu ambavyo tunafanya kwa ajili pia ya kukuza uelewa.
Umeitaja CCBRT na kwenye moja ya post zako Instagram naona uko na ni CEO yule.
Yes. Yeah. Yes.
Mnashirikiana nao vipi?
So CCBRT tulishirikiana nao mwaka huu kwenye tulikuwa na kwenye hiyo program ya mafunzo, na lakini pia tulifanya workshop mbili ambazo moja Arusha, ya Dar tukafanya CCBRT, ambao tulikuwa tunakusanya wadau mbalimbali wa wheelchair, watoa huduma, wafadhili, watumiaji wenyewe na wataalamu wa kiafya kuzungumzia mambo ya viti mwendo sahihi. Kwa tulifanyia katika compound yao, lakini pia ni watu ambao tumekuwa kwenye mazungumzo ya namna gani tunaweza tukashirikiana kwa muda mrefu zaidi.
Okay.
Yeah.
Okay.
Yeah.
Huku kwenye nani ripoti kuna partners wengi wametajwa, wengi kabisa.
Yeah. Yes. Yeah.
Unaweza ukawaelezea kwa ufupi na mnafanya nao kushirikiana vipi?
Aha, okay, safi.
Yeah.
So nianze na upande mmoja wa income source yetu kwa wale ambao wanakuwa wanatusupporti. Kwa sisi tuna granters wawili ambao tumepata grants kwao repeatedly, ambao ni Sigo Family Foundation pamoja na Cotswold Family Foundation, ambao sasa hawa wanatufadhili kukuza operation zetu kwa kiasi fulani.
Okay.
Kwa hiyo inakuwa ni grant ambayo inatusaidia sisi kukuza operation za kila siku, kufikia sehemu nyingi zaidi na kadhalika. And then kuna partners kama Sido ambako ndio tunapo karakana yetu iko pale, tumechukua karakana pale na tunafanya production yetu pale.
Ah, okay.
Partners kama Twende Innovation Center ambako ndo tulipoanzia tangia mwanzo, na kwa ile miaka mitatu minne mpaka tunakuja kuanza 2021 production nilikuwa nafanyia kazi kwenye eneo lao. And then sasa kuna partners ambao tunafanya nao distribution, kwa watu kama Sibusiso, Songa Mbele, Sanaa, NED, ni taasisi ya Hispania wanafanya kazi na association ya wazazi wa watoto wenye vichwa vikubwa na mgongo wazi Zanzibar.
Yeah.
Hao wote ni, kuna wengine kama Child Support Tanzania, KCBRP ambao hatujafanya nao kwa mwaka jana, tumefanya nao nyuma. Hawa wanakuwa ni wale ambao tunafanya nao kwenye usambazaji. Aidha wanakuwa na mradi and then wanakuwa wanachukua vifaa kwa ajili ya mradi wao, kwa sisi tunatoa huduma upande huo, au some way or another tunawatengenezea vifaa. Ila pia tuna partners kama Olin College na Stanford ambao tunashirikiana nao kwenye zile program, hivi ni vyuo vya engineering, and tunashirikiana kwenye program zetu za kufanya improvement ya design zetu. Ila pia partners kama Authentic Clay, hii ni taasisi ambayo yenyewe huwa ina sponsor viti kadhaa kwa mwaka. Na hii ni taasisi tu, kuna baadhi ya individuals pia utaona mbele, kuna baadhi ya individuals pia ambao huwa mtu anaamua anasema bwana mimi nataka ni sponsor wheelchair.
Ah, okay.
Kuna mawili, aidha na mtu ambaye anamfahamu au hana mtu ambaye anamfahamu. Kwa hiyo sisi tunamwambia kuna watu ambao tunao kwenye waiting list, unaweza ukasponsor wheelchair zao. Kwa hiyo au ni watu tofauti tofauti tunaoshirikiana nao.
Ah.
Yes.
Sawa sawa. Na kitimwendo vina gharama yake specific ama vinatofautiana na design?
Yeah. So the most common design ina gharama moja ambayo kwa sasa inaenda kwa 500,000.
Okay.
Kuna few other designs ambazo gharama zake zinatofautiana, especially kama mtu atakuwa anahitaji features nyingi zaidi ili kumsupport. Ila the most common design ambao wanatumia watu wengi, aidha yule ambaye ana uwezo kukaa wima mwenyewe au yule ambaye anahitaji support kukaa wima, zinakuwa zinaenda kwa 500,000.
Okay.
Yes.
Na umesema kuna wapo Mpaka sasa hivi kuna watu wako kwenye waiting list, kwa hiyo wanasubiri watu wawasaidie.
Yes, watu wawasaidie.
Okay.
Yeah. Na yeah, kwa sababu and I think it's one of the challenge ambazo zipo kwenye field hii. Si wakati tunaingia kwenye field, wakati tunaanza design, tuliwatembelea TATCOT, ni chuo cha mafunzo ya mambo ya viungo bandia, kiko KCMC Moshi. Na moja ya challenge akatuambia, kweli mnafanya design, lakini moja ya challenge kubwa sio design, sababu pale TATCOT wana course inatolewa ya kutengeneza wheelchair. Wamekuwa wakitoa nadhani tangia 99 mwaka 2000, na baadhi ya watu waliotoka pale wametengeneza wheelchairs locally ambazo zimedumu sana. Si tuna watu wawili na wafahamu, ndugu zangu wa karibu kabisa nafanya nao kazi. Mmoja wheelchair yake na miaka 25, mwingine yake na miaka 23, anabadilisha tu matairi, cover.
Yeah.
Imetengenezwa locally pale KCMC. And kwa watu wamekuwa wakitoka wanatengeneza, ila wakatuambia changamoto moja kubwa ni kwamba mtu anaanza kutengeneza, lakini market demand na need zime separate. Wahitaji wengi sana, wengi mno, kwa sababu nimekwambia 90% hawana vifaa, lakini wenye uwezo wa kulipa ni wachache. Kwa sasa inabidi ufanye kazi ya ziada kuwatafuta watu ambao watawalipia hawa vifaa na watakuwa tayari kulipia vifaa sahihi. Kwa tuambia watu wengi wameanzisha workshop zinakuwa zina bounce, zinakufa kwa sababu hiyo. Sababu inamaanisha technical skills peke yake hazitoshi. Itabidi ufanye communication, ufanye fundraising, ambao mtu amesoma technical peke yake anataka afanye production ya wheelchair, inakuwa haifai.
Yeah.
Kwa hiyo unakuta ndo na moja ya vitu ambavyo tunajaribu change. So that's why we maintain at least a moderate waiting list at any time, kwa sababu hitaji wengi. Kwa hiyo tuna maintain moderate waiting list. Ukitokea mtu au tukitafuta mtu tukamwambia, "Hey, kuna watu kama unaweza kuwa support," wanakuwa wana support.
Okay.
Yes.
Na mtu aki wafata kafanya kila kitu, vipimo na kila kitu, anapata baskeli yake baada ya muda gani?
Yeah. So baskeli moja most of the time within 2 weeks. Hapo 2 weeks nime assume hakuna lineup ndefu workshop, ila pia nimejumlisha kwamba lazima rangi ipigwe ikauke and then tuanze assembly, but up to one week pia.
Yeah.
Kwa hiyo inategemea, ila production capacity yetu sasa hivi ni up to 50 wheelchairs kwa mwezi mmoja kama tukipata hiyo order.
Ah, okay.
Yeah. Naam.
Viti mwendo 50 ni vingi, najitahidi sana.
Yeah. Asante sana.
Challenge zaidi imekuwa nini kwenye taasisi yenu?
Yeah. Mi challenge kubwa kwa upande wangu, kwa perspective yangu, kwa sababu background kidogo, wakati naanza hii nakumbuka lengo langu kubwa baada ya kuelezea hiyo challenge, nikasema mi nataka, watu wanasema haiwezekani, hivi vitu ni vya kutolewa msaada, nikasema nataka nitengeneze business out of it, sio for the sake ya kutengeneza hela, ila iweze kujitengenezea hela ya kutosha ya kujisustain miaka na miaka, isitegemee msaada, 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 msaada ukitoka wheelchairs hazipatikani.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo matamanio yangu ni kwamba tutengeneze mazingira ndani ya nchi ambayo yatakuwa na promote watu kutengeneza hivi vifaa locally. Kwa hiyo inamaanisha watengenezaji wenye ujuzi wapo, mashine zipo, zinaagizwa, zinanunuliwa. Kwa sasa tunakuja kwenye upande wa financing, na financing ndio kuna changamoto kubwa. Kama watu wengi hawezi kulipia, ni namna gani tuna deal nayo? Na sasa moja, watu wengi hawezi kulipia, ila pili, watu ambao wanatoa misaada sio watu wanatoa vifaa sahihi, wanachukua vilivyotoka nje na ambavyo sio sahihi. Kwa sasa tunatamani kwanza, moja, tuwa convert hawa ambao wanachukua vifaa ambavyo sio sahihi kwa kesi husika, wahamishe effort yao kwenye kuchukua vifaa sahihi. Inamaanisha sasa hapa local manufacturers wanaingia kwenye hiyo play, wanaweza pia wakawa supported, kwa sababu ukija kuangalia most appropriate products ambazo ni sahihi kabisa, either uzipate CCBRT ambao wanapatana na mashirika kadhaa ambao wanatengeneza zilizo sahihi, au upate local manufactured. Kwa tunatamani tufanye awareness to shift hawa wanaonunua vifaa ambavyo ni vya nje na sio sahihi warudi ndani. Ila pia tunatamani policy ziwe more strict, zielezee, ziweze kuguide kwamba kama, kwa sababu mfano ukiachana na wheelchair, mfano kuna watu wamepewa vifaa vya kusaidia kusikia vikawaletea madhara zaidi kwa sababu havijawa calibrated kulingana na uhitaji wao.
Okay.
Kuna watu wamepewa wheelchair zikasababisha ulemavu zaidi au vidonda vilivyoweka vitandani muda mrefu sana. So kumbe ni jambo la kiafya. Basi kuna policy ambayo ina guide procedures za ugawaji wa wheelchair ni zipi. Again, zitawasaidia kuwa convert hawa ambao wanaweka resources sehemu sio sahihi kurudisha ndani. Ila pia tunatamani yani the whole cycle, vifaa viweze kupatikana kwa bima, watu wapate awareness zaidi, watoke kwenye mentality ya kwamba kitu chochote kinachohusiana na disability ni charity.
Yeah.
Kweli mtu ana changamoto, lakini kama Capacity to pay ipo, kwa nini kifaa kisilipwe? Kwa changamoto kubwa mimi nasema iko kwenye financing, kwamba capacity ya kuproduce tunayo, wapo watu wengi ambao wana capacity ya kuproduce, ila bado soko ambalo lina capacity ya kulipa halija pay attention kwenye local manufacturers, na hii ndio changamoto ambayo tunatamani tuisolve, both kwa awareness na both kwa advocating kwenye policies za serikali.
Okay.
Yes, matamanio yetu ni mbeleni huko akienda mtu akasoma kozi yake pale ya wheelchair na engineer, anataka design kifaa fulani saidizi, akiingia awaze product, asiwaze atauzaje, kwa sababu aidha atauza kupitia bima au kuna watu fulani watasapoti.
Yeah.
Italeta ushindani na product zitakuwa nzuri zaidi, kwa sababu ukiangalia kwa wenzetu ushindani ni mkubwa sana. Unakuta products zina very high quality, ila pia wana explore, wanaingia kwenye products za sport, wheelchair za beach, wheelchair za kupandia milima, kwa sababu hiyo competition ipo na market imekaa poa.
Oh yeah.
Yeah.
Yeah. So kwenye swali langu la mwisho lilikuwa ni plans za baadaye. Nadhani umeshazitaja kadhaa, lakini kama unaweza kujazilizia hapo pia sio mbaya. Nini mnafikiria kufanya zaidi?
Yeah, so namba moja, sisi plani yetu ni kuendelea kuboresha quality ya product zetu ili ziweze kuwahudumia client ambao tunawalenga vizuri zaidi.
Yeah.
Namba mbili ni hiyo kuhakikisha uelewa unaongezeka kwenye jamii yetu juu ya viti mwendo sahihi, vifaa saidizi sahihi na kwa nini, ili tuweze ku create change hiyo inayotokea, ila pia kuweza kuwafikia watu wengi zaidi na kuexpand market. Ukija kuangalia soko la Afrika Mashariki na hata ukiingia kidogo Afrika ya Kati, hawana local manufacturers wa wheelchairs. Kwa it means na wenyewe wana changamoto hiyo hiyo. I saw it in Rwanda, nimeiona Uganda, nimeiona Kenya at least, but still wana hiyo challenge. Ukienda Burundi, Congo, same challenge. Kwa hiyo inamaanisha ukija chini pia huku kusini, Malawi, Burundi, Mozambique, kote challenge ni hiyo hiyo. Kwa hiyo tunatamani pia tuweze kufika stage ambayo we can expand and kuserve haya masoko ambayo yamezunguka and hiyo kuinspire watu wengi zaidi waweze kuingia kwenye uzalishaji wa viti mwendo.
Okay.
Yes.
I say Colman, hongera sana mzee kwa jitihada hizi, kwa umri ulionao mzee, na umefanya vitu vikubwa kama hivi.
Asante sana. Yeah.
Naona jinsi ambavyo ukiangalia hizi picha naona sura zilizo na furaha za viti mwendo vilivyotengenezwa kwa Watanzania wengi sana, au sio?
Asante sana. Yeah.
So kila laheri, na kwa nafahamu kwamba kuna watu na pengine wamekuona kwa mara ya kwanza na wameisikia Kiaro Assistive Tech kwa mara ya kwanza, wanasema wow, hiki ndicho ambacho nilikuwa natamani.
Naam. Yeah.
Nina mdogo wangu, nina mtoto wa dada, mtoto wa mjomba ambaye ana shida kama hii, lakini kila wheelchair aliyokuwa anatumia haifai.
Yeah.
Kumbe unaweza ukapimwa kama ambavyo nguo inafanywa.
Yeah. Yes.
Contacts na wanawapataje?
So namba moja, wanaweza kutupata kwenye social media zetu zote @KiaroAssistive, ila pia wanaweza kutucheki kwenye namba yetu ya simu ambayo ni 0676 800 743, 0676 800 743.
Yeah. Yeah.
Ila pia wanaweza wakaangalia wavuti wetu www.kiaroassistive.org.
Okay.
Yeah, and wakatucheki tukaangalia namna gani tunashirikiana pamoja.
Okay. Sawa sawa.
Naam. Shukran sana.
Asante sana mzee.
I say, asante sana.
All the best mzee.
Thank you so much.
Au sio?
Haya.
Niseme asante pia wewe ambaye umetazama mahojiano haya na Colman. Umeshasikia yote. Kazi nzuri sana. Product ya Tanzania kutoka kwa Mtanzania na ambaye anaijua vizuri nchi yake. Hadi wakati mwingine, Frederick Bundala Skywalker, kwa heri.
Get in the know, come on and get